Na uongozi wa mkoa wa Kagera umeuvunja uongozi wa shirika la maendeleo la kata ya Ishunju, Ishozi na Gera wilayani Misenyi TIDESO na kuweka uongozi wa muda kufuatia matokeo ya timu iliyoundwa ya mkuu wa mkoa huo Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu kubaini vitendo vya ubadhilifu pamoja na matumizi mabaya ya madaraka katika uongozi. Akiuvunja uongozi huo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kagera, mkuu wa wilaya ya Misenyi Luteni Kanali Dennis Mwila ameupa muda wa miezi 6 uongozi mpya wa shirika hilo kurekebisha kasoro kadhaa za kiuendeshaji hususani katika mradi wa elimu wa shule ya sekondari Tweyambe. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Charles Mwebea.
Nimekuja kuvunja rasmi uongozi wa TIDESO.
Kauli ya mkuu wa wilaya ya Misenyi Luteni Kanali Dennis Mwila akivunja uongozi wa shirika la maendeleo la kata za Ishunju, Ishozi na Gera TIDESO kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu kufuatia matokeo ya timu iliyoundwa kuchunguza tuhuma za ubadhirifu pamoja na matumizi mabaya ya madaraka. Afisa maendeleo ya jamii mkoani Kagera Charles Mwafwimbo anaelezea baadhi ya tuhuma hizo.
Matumizi ya fedha za shirika, na hii tutaleta maaudit, wakaguzi waweze, ni kutotoa taarifa serikalini kwa muda wa miaka zaidi ya 10. Hakuna taarifa tuliyo nayo. Fedha milioni 41 zilitumika bila ridhaa ya mkutano mkuu wa shirika na fedha hizo hazijarejeshwa. Na hii tutaleta maaudit, wakaguzi waweze kuhakikisha kwamba wanakagua vitabu vyote. Ubadhirifu wote utakaopatikana, wahusika watapelekwa mahakamani.
Na baada ya tuhuma hizo kutajwa ikiwemo ile ya kutowasilisha kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 38 kama michango katika mashirika ya hifadhi za jamii, mkuu wa wilaya ya Misenyi Luteni Kanali Dennis Mwila akamtangaza mwanasheria Kamala Mpaya kama mwenyekiti mpya wa muda wa TIDESO na kutoa maelekezo.
Zililetwa hapa shilingi milioni 41.
Tunaomba viongozi mwende mkakabidhiane kwa amani. Ikishindikana kukabidhiana kwa amani, watu wakikimbia, zitafutwe kufuli zingine zifungwe. Tutakuja zile kufuli za zamani kwenye maofisi zitakatwa, na waliokimbia au kushindwa kukabidhi OCD kwamba wanaleta viashiria vya uvunjifu wa amani, kamata wao tuwapeleke katika vyombo vya sheria.
Baada ya maelekezo hayo, baadhi ya wanachama wa shirika hilo wakaupongeza uamuzi huo wa serikali wa kuondoa uongozi uliokuwepo madarakani.
Ni uamuzi mzuri kwa maana tumeusimika uongozi huu ambao umeunguliwa kwa sasa kwa imani kubwa ya kwamba watatufanyia kazi.
Maamuzi sahihi ambayo yanatupelekea sasa tuweze kujenga nguvu mpya na kurudisha imani kwa wanachama na wananchi wa kata ya Ishozi na Gera.
Shirika la TIDESO linaendesha miradi mbalimbali ikiwemo ya afya na elimu, ambapo hivi karibuni limekumbwa na migogoro kadhaa ya kiuongozi na kuathiri maendeleo ya shule sekondari ya Tweyambe, huku taasisi mbalimbali kutoka nje ya nchi zinazofadhili shule hiyo zikitishia kujiondoa. Charles Mubea, TBC, Misenyi, Kagera.